Serikali imetangaza tahadhari ya uhaba wa chakula huku kiangazi kikiwadia kote nchini. Waziri wa ugatuzi Mwangi Kiunjuri, ambaye alikuwa ameandamana na mwenzake katika wizara ya maji Eugene Wamalwa, wamedokeza kwamba ipo hatari ya Wakenya wapatao milioni 2 kuathirika kwa sababu hifadhi katika maghala ya chakula inaweza tu kuwasukuma Wakenya hadi mwezi wa Juni mwaka huu.
Waziri wa ugatuzi Mwangi Kiunjuri akiandamana na waziri wa maji Eugene Wamalwa wote wamekiri kwamba hali ya ukame nchini Kenya ni tatizo sugu ambalo huenda suluhu lisipatikane moja kwa moja, ila njia zipo za kudhibiti hali.
Drought conditions in Kenya are worse now at the end of the short rain season than they were before the season began.
Kenya remains a water scarce country, and with the drought situation that we are facing now, the challenge of climate change is becoming a reality. There are those who thought it was a hoax.
Huenda zaidi ya watu milioni 2 wakaathirika. Mifugo wanatarajiwa kuumia sana wakati serikali inapotangaza kuwa ina chakula cha hadi mwezi Juni kuwashughulikia Wakenya.
But definitely the number will rise to up to 2 million and roughly 2 million. So the numbers are going up.
Hali hii imezidishwa na ukosefu wa mvua iliyofaa kunyesha mwezi Disemba, ambapo wataalamu wamesema kuwa iwapo mambo hayatageuka huenda tukarejelea ukame uliokumba taifa mwaka 2011.
Some of our rivers are drying up, water pans and some small dams, and our population is growing, but our water resources are decreasing.
Tayari imeripotiwa kuwa mabwawa ya maji yamekauka maeneo mengi. Njaa na ukosefu wa chakula kwa mifugo sasa ni mtindo. Nairobi na viunga vyake imeathirika pakubwa. Zaidi ya Wakenya milioni 2 wako katika hatari ya kuathirika na jangwa hili ambao kwa sasa linakumba taifa la Kenya. Wakati huo huo, kitengo cha ukulima hapa nchini wanasema kuwa chakula wanacho katika ghala kinaweza kusitiri Wakenya hadi mwezi Juni mwaka 2017. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.